In the name of Jesus.
Nguvu zote ni zako Bwana.
We are reading the book of Job, chapter number 1.
Tunasoma kitabu cha Ayubu 1.
Job chapter number 1 and verse number 1. Beginning from verse number 1.
Tunasoma kitabu cha Ayubu 1 na mstari ni wa kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
If you are there, I believe the book of Job, it is in your Bible.
Ninaamini kama uko mahali pale kitabu cha Ayubu kiko katika Biblia yako.
I believe the scripture that you are reading now, it is in your Bible.
Na pia naamini andiko ambalo tunasoma sasa liko katika Biblia yako.
And maybe the word of today may not be on your side.
Na pengine neno la Mungu la leo lisiwe upande wako.
Hallelujah.
Haleluya.
But you have that privilege to be in the house of God.
Lakini una tunuku la kuwa katika nyumba ya Mungu.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
Today I would like to request you to stand up as we read the word.
Leo ninapenda kuwaombeni tusimame tunaposoma neno.
Let us just raise up on our feet as we read the word of God.
Sote tusimame tunaposoma neno la Mungu.
The Bible tells me that when Ezra the priest, Ezra the prophet and the priest was reading the scripture, the scroll,
Biblia inasema kwamba Nabii Ezra kuhani alipokuwa akisoma Torati,
all Israelites could stand from morning till evening.
Waisraeli wote wangesimama kuanzia asubuhi mpaka jioni.
And the entire congregation could say amen together.
Na mkutano wote mzima wangesema amen kwa pamoja.
From morning till evening.
Kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Hallelujah.
Haleluya.
Now let's read the Bible.
Wacha tusome Biblia.
There was a man in the land of Uz, whose name was Job, and that man was blameless and upright, one who feared God and turned away from evil. That is verse number 1.
Palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na maovu. Huo ni mstari wa kwanza.
Let's jump to verse number 4.
Wacha turuke katika mstari wa 4.
His sons used to go and hold a feast in the house of each one on his day. And they would send and invite their three sisters to eat and drink with them. That is verse number 4.
Nao wanawe huenda na kufanya karamu katika nyumba ya kila mmoja wao kwa siku yake. Nao wakatuma na kuwaita maumbu yao watatu ili waje kula na kunywa pamoja nao.
And when the days of that verse number 5, and when the days of the feast had ran their course, Job will send and consecrate them, and he will arise early in the morning and offer burnt offering according to the number of them all. For Job said, it may be that my children have sinned and cursed God in their heart. Thus Job did continually.
Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Now there, verse number 6, now there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord, and Satan also came among them.
Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao.
The Lord said to Satan, from where have you come? Satan answered the Lord and said, from going to and fro on the earth, and from walking up and down on it.
Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea tembea huku na humo.
And the Lord said to Satan, have you considered my servant Job, that there is none like him on the earth, a blameless, upright man who fears God and turns away from evil?
Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na maovu.
Then Satan answered the Lord and said, does Job fear God for no reason? Have you not put a hedge around him and his house and all that he has on every side? You have blessed the work of his hands, and his possession have increased in the land.
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
But stretch out your hand and touch all that he has, and he will curse you to your face. And the Lord said to Satan, behold, all that he has is in your hand. Only against him do not stretch out your hand. So Satan went out for the presence from the presence of the Lord.
Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana.
Shall we pray?
Na tuombe.
Heavenly Father, in the name of Jesus Christ of Nazareth,
Baba wetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
you are the God that gives us breath day after day,
wewe ni Mungu tupeaye pumzi siku baada ya siku,
that we may continue to preach and proclaim your word.
kwamba tukaendelea kuhubiri na kutangaza neno lako.
Thank you for this greatness, for your greatness, and thank you for this privilege that you have given unto us.
Asante kwa ukuu wako na nafasi hii tunuku ambayo umetupa.
Holy Spirit of God, we invite you to take control and take preeminence and give us the revelation pertaining the word that we have read.
Roho Mtakatifu, tunakuita ukadhibiti neno lako na ukatuachilia ufunuo kulingana na neno ambalo tumelisoma.
Thank you also for the listener, the sons and daughters of God.
Asante kwa ajili ya wasikilizaji, wana na binti zake Mungu,
In the house as they are standing before you in your presence,
katika nyumba wanaposimama uweponi mwako,
may you give them a good, good atmosphere as they stand.
ukawape anga nzuri wanaposimama,
May their ears be open to hear and to understand this.
masikio yao yakasikie na yakafunguka kusikia haya,
For your glorious name, we thank you and we worship you.
kwa utukufu wa jina lako. Tunakushukuru na tunakuabudu.
For in Jesus' name, somebody say amen.
Kwa jina la Yesu mtu aseme amen.
And may you sit on the heads of your adversary.
Na ukaweze kuketi kwenye kichwa cha adui wako.
I say somebody sit on the head of your adversary.
Ninasema kaa katika kichwa cha adui wako.
Do not sit down, but sit on the head of the devil.
Usiketi chini, lakini kaa kwenye kichwa cha adui,
That he may not continue to deceive you and bring destruction over your life.
ili asiweze endelea kukusumbua na kuleta uharibifu katika maisha yako.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
I say somebody say amen.
Ninasema tena, mtu aseme amen.
I say somebody say amen.
Ninasema mtu aseme amen.
Sometimes God can be silent.
Wakati mwingi Mungu anaweza nyamaza.
I say sometimes God can be silent.
Wakati mwingine Mungu anaweza nyamaza.
We have begun already our preaching.
Tumeanza tayari mahubiri yetu.
Sometimes God can be silenced to you.
Wakati mwingine Mungu anaweza kunyamazia.
You can think that God sometimes, oh, okay, here, according to the Bible,
Kulingana hapa na Biblia.
let me put the speed governor.
Wacha niweke kidhibiti mwendo kidogo.
Thank you, Holy Spirit of God.
Asante.
When God is silent, it's not that he has ignored you.
Wakati Mungu amenyamaza, si kwamba amekupuuza.
When God is silent, sometimes it's because he is proud of you.
Wakati mwingine Mungu anaweza nyamaza tu kwa sababu anakufurahia.
I repeat this.
Wacha nirudie tena.
Amen. Because it's where we are going to dwell or to base or to build.
Maana ni hapo ndipo tutakaa sana na kujengea.
When God gets silence, it's because he is proud of you.
Wakati mwingine Mungu ukiona amenyamaza, ni amekunyamazia, saa zingine ni sababu ni kwamba anakufurahia.
When he is silent, it does not mean that he has ignored you.
Wakati ambapo amenyamaza haimaanishi ya kwamba amekupuuza.
When you are praying and God keeps on silent, it does not mean that he has rejected you.
Wakati ambapo unaomba na amenyamaza haimaanishi kwamba amekukataa.
Sometimes God can decide to keep quiet or to be silent because he is proud of you as his son or his daughter.
Wakati mwingine Mungu anaweza amua kunyamaza tu kwa sababu anakufurahia wewe kama mwanae ama binti yake.
When things are not working on your side and God is silent, he believes in you and he trusts in you.
Wakati vitu haviendi sawa na Mungu amenyamaza, anakuaminia na anakutumainia.
Yes, he believes in you and he trusts you.
Anakuaminia na anakutumainia.
He knows that you cannot part away from his will.
Anajua kwamba huwezi ondoka katika mapenzi yake.
He knows that you cannot rebel against him.
Anajua kwamba huwezi asi kwake.
He knows that no matter things come, you will stand.
Anajua ya kwamba chochote kitakachotokea utasimama.
So when God gets silent, sometimes it's because he is proud of you.
Kwa hivyo wakati mwingine Mungu akinyamaza ni kwamba anakufurahia.
It does not mean that he hates you, but he is proud of you.
Haimaanishi kwamba Mungu anakuchukia, lakini ni kwa sababu anakufurahia.
You might not understand me, but as we continue, you'll be able to understand me.
Huenda usinielewe sasa, lakini tunapoendelea utanielewa.
On the earth that we are living,
Katika dunia hii tunayoishi,
there is two types of people that God can decide to keep silence in there for them.
kuna aina ya watu wawili ambao Mungu anaweza amua kuwanyamazia.
Hallelujah.
Haleluya.
Number one person is the Bible says,
Mtu mmoja, Biblia inasema
look where we have read.
mahali ambapo tumesoma,
There was number one. There was a man in the land of Uz whose name was Job.
palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu.
And that man was blameless.
Mtu huyo alikuwa mkamilifu
And that man was upright.
na huyo mtu alikuwa mwelekevu,
And that man feared the Lord.
na pia alimcha Mungu.
And the last aspect, that man hated evil and turned away from them.
Na la mwisho, huyo mtu alichukia uovu na aliepukana nayo.
That is the first man.
Huyo ndio mtu wa kwanza.
I say that is the first person that God can decide to be silent.
Ninasema huyo ndio mtu wa kwanza ambaye Mungu anaweza amua kumnyamazia, hata kama kuna namna gani,
No matter he is, no matter the blameless, no matter the righteous he may be, no matter how he will be, no matter the upright.
hata kama hana dhambi, hata kama ni mtakatifu, haijalishi atakuwa namna gani, haijalishi ni mwelekevu, haijalishi ni mwelekevu,
I say no matter the upright, no matter the blameless, no matter how holy you are, you will be, no matter how pure purity you will be, no matter how clean before God you will be,
haijalishi hana uovu, haijalishi ni mtakatifu kiwango gani, haijalishi wewe ni mtakatifu kiwango gani, haijalishi wewe unamwaminia Mungu namna gani,
no matter how prayerful you will be,
haijalishi utakuwa mwombezi kwa namna gani,
no matter how preaching you will be, no matter how clever before God, no matter how you will decide to live before Him, sometimes God can decide to keep quiet when things fall apart.
haijalishi utakuwa mhubiri kiwango gani, haijalishi utakuwa makini kiwango gani, haijalishi utaamua kuishi namna gani mbele zake. Wakati mwingine Mungu anaweza nyamaza wakati vitu vinaenda mrama.
Hallelujah. That is the first person who is upright.
Haleluya. Huyo ni mtu wa kwanza, yule ambaye Ambaye ni mwelekevu,
who is blameless,
ambaye hana uovu wowote,
who is fearful to evil, who is away from evil,
ambaye anaogopa dhambi na anaepukana na dhambi.
and lastly, who fears the Lord.
Na la mwisho, yule ambaye anamcha Mungu.
Meaning a such a kind of a person is clean before God,
Inamaanisha mtu kama yule ni msafi mbele za Mungu, ni mtakatifu mbele za Mungu.
holy before God. You might think that this kind of a person, God cannot be silent when he call upon him.
Unafikiria kwamba mtu kama huyu ati Mungu hawezi kunyamaza anapomuita Mungu?
Job is there.
Ayubu yuko pale.
When you go, one day when you reach to heaven, ask Job what happened to him.
Siku moja ukifika mbinguni muulize Ayubu kile kilichomtendekea.
Amen. Now, the second person, the second person, hallelujah.
Amen. Mtu wa pili. Mtu wa pili. Haleluya.
We are the children of the Bible.
Sisi ni watu wana wa Biblia.
Amen.
Amen.
The second person is this one.
Mtu wa pili ni huyu.
Amen. This is the second person. Amen. Somebody say amen.
Amen.
Behold the hands of the hands. Behold, the Lord's hand is not shortened. That is Isaiah 59 verse number 1.
Tazama mkono wa Mungu si mfupi,
That it cannot save, or his ears dull that it cannot hear.
ya kwamba haiwezi kuokoa, au sikio lake si zito lisiweze kusikia.
Behold, the Lord's hand is not shortened, that it cannot save, nor his ear dull that it cannot hear.
Tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata asiweze kuokoa, wala sikio lake si zito asiweze kusikia.
But number two, but your iniquities have made separation
Lakini maovu yenu yamewafarakisha
between you and your God, and your sins have hidden his face from you,
ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone,
so that he does not hear,
kwamba hataki kusikia,
so that he cannot hear, so that he does not hear.
hata hataki kusikia, kwamba hataki kusikia.
Hallelujah.
Haleluya!
That is the second person.
Huyo ni mtu wa pili.
Amen. The Bible says, a person who makes the hands of God to be short,
Biblia inasema, Biblia inamwelezea mtu ambaye anafanya mkono wa Mungu kuwa mfupi, iwe mfupi
to be short in whatever he or she does,
kwa kile ambacho yeye hufanya,
his or her characters, his or her behavior, his or her whatever he does, cannot allow whatever he does hinders the hand of God to be strengthened and be turned and touch the person and make the ear of the Lord.
tabia zake, tabia zake, chochote chake anachokifanya haiwezi kuruhusu chochote anachokifanya inazuia mkono wa Mungu kunyosha na kumgusa mtu, na inafanya masikio ya Mungu.
The Bible says he made the character made the ears of the Lord to be done,
Biblia inasema kwamba hizo dhambi zinafanya masikio la Mungu kuwa kiziwi, kwamba asiweze kusikia maombi yako, hawezi sikia kwa kilio chako, hawezi kusikia hata ukimuita.
so that he cannot hear your prayer. He cannot hear your cry. He cannot hear even if you call him. Why?
Kwa nini?
Because of your lifestyle.
Kwa sababu ya maisha yako, maisha yako, tabia zako, tabia zako.
Your lifestyle. Your characters. Your behaviors. Hallelujah. That is the second person.
Haleluya! Huyo ndio mtu wa pili.
I said there are two people, two different type of people
Ninasema kuna aina tofauti ya watu wawili
on the earth that God can decide to be silent
katika dunia ambao Mungu anaweza kuamua kuwanyamazia
when they call upon him, when they cry, when they pray, he continues to be silent.
wakati ambapo watamuita, wakilia, wakiomba, anaendelea tu kunyamaza.
Amen.
Amen.
Until you think that God has forsaken you.
Mpaka ufikirie kwamba kweli Mungu ameniacha.
I say there is some things.
Ninasema kuna mambo mengine,
Okay, now let's look into the Bible. Let's go into the Bible.
wacha tuangalie katika Biblia zetu.
I say that we come slowly.
Nende polepole.
I said that is our topic of today.
Nilisema mada yetu leo, haleluya,
Hallelujah. That is our topic of today.
Mada yetu siku ya leo.
When God is silent, is proud is because he is proud of you.
Mungu anaponyamaza inamaanisha na kufurahia.
Amen.
Amen.
It is because he is proud of you, or it is because he hates you.
Ni mambo mawili, ni aidha Mungu anakufurahia au anakuchukia.
You can pray, you can pass through thick and thin, you can be in distress, you can be in a stubborn way area, you can be in a way that in a such a way that when a person looks at you, he feels that after 2 minutes you are dying.
Unaweza kuwa unaomba lakini uko katika hali ngumu, katika hali ya mateso, katika hali ya usumbufu, ambapo hata mtu akikuangalia anaona kana kwamba unaenda kukufa.
You are in the destruction.
Uko katika uharibifu.
You are like you are now, your life is ending.
Ni kana kwamba maisha yako yanafika mwisho.
It is like now you have reached the wall.
Ni kana kwamba umefika katika ukuta.
You cry to God.
Unamlilia Bwana.
You call upon Jehovah.
Unamuita Mungu.
But it is like he's away.
Lakini ni kana kwamba ameenda, kama amesafiri hasikii.
It is like he is not hearing. It is like he is not with you.
Ni kana kwamba hayuko pamoja nawe.
It is like he does not know you.
Ni kana kwamba hakujui.
It does not mean that God hates you.
Haimaanishi ya kwamba Mungu anakuchukia.
It does not mean that God has ignored you.
Haimaanishi ya kwamba Mungu amekupuuza.
It is because God believes in you.
Ni kwa sababu Mungu anakuaminia wewe.
It is because God loves you and is trusting you.
Ni kwa sababu Mungu anakupenda na anakutumainia wewe.
He knows that nothing can shake you.
Anajua ya kwamba kuna kitu ambacho kinaweza kukutikisa.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Let me give you an example. This is an example.
Wacha nikupe mfano huu.
Maybe
Labda
you have a steward.
uko na wafanyikazi ama watumishi,
Amen. A steward or a worker.
ama mtumishi ama mfanyikazi, umemwajiri mtu
You have employed somebody. Yes. Working in the hardware.
ambaye anafanya labda katika hardware.
Amen.
Amen.
And this person, maybe you trust him so much.
Na pengine mtu huyu umemwajiri na unamwamini sana.
Your trust is in him.
Kwa kweli tumaini lako liko kwake.
You have confidence in him.
Uko na ujasiri kwake.
You have faith in him.
Pia una imani kwake
That she cannot steal you.
kwamba hawezi kukuibia.
She cannot do bad for you.
Hawezi kukufanyia ovu lolote.
She cannot misbehave before you.
Hawezi enda kinyume mbele zako.
Meaning you trust in her.
Inamaanisha unamwamini.
Amen.
Amen.
And now mtu anatokelezea na anakuambia kwamba nasikia huwa unamsifusifu huyo jamaa, huyo mama ambaye anakuuzia kwa hardware. Nasikia huwa unamsifusifu huyo baba ambaye anakuhudumia, anakufanyia kwa hardware. Nataka kuambia kwamba ninataka nipe nafasi niende na 100,000. Ninataka kumwambia, nataka kumwendea nimpelekea nimwambie ya kwamba sasa nataka nifanyie hii, nifanyie hii, nifanyie na hii 100,000 zako na mdosi wako asijue. Bwana asaidie sana.
Amen.
Amen. Anakuja anakuambia hivyo, and that hardware belongs to you.
Na hiyo hardware ni yako.
Because you trust in this mama or this baba,
Kwa sababu unamwaminia huyu baba au mama
she cannot fail you.
kwamba hawezi kukuangusha.
Amen. You will tell the man, go.
Amen. Utaambia wewe enda.
If it is that brother, you go.
Kama ni huyo wewe enda.
If it is that mama, you go.
Kama ni huyo mama wewe nenda.
There is nothing will happen.
Hakuna kitu ambacho kitatendeka.
And I know she will not accept that money.
Na ninajua hatakubali hiyo pesa.
He will not take that money.
Hatachukua hiyo pesa.
I believe and I know.
Ninaamini na ninajua.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
That is the person that this man is proud of.
Huyu ni yule mtu ambaye mtu anamfurahia.
He is proud of.
Anamfurahia.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Are you a person that somebody can be proud of?
Je, wewe ni mtu ambaye mtu anaweza kukufurahia, kujivunia?
I say, are you a mama that your husband can be proud of?
Je, wewe ni mama ambaye mume wako anaweza kujivunia?
Are you a husband that your wife can be proud of?
Wewe ni mume ambaye mke wako anaweza kujivunia wewe?
Are you a child that your parent can be proud of?
Je, wewe ni mtoto ambaye mzazi anaweza kujivunia?
Can your master be proud of you?
Je, mama yako anaweza kujivunia wewe?
I say, can your master be proud of you?
Je, bwana wako anaweza kukujivunia?
It is a question.
Hilo ni swali.
At your working place, can somebody be proud of you?
Mahali ambapo unafanyia kazi, je, mwajiri wako anaweza kukujivunia wewe?
In that shop that you are a steward, can the master of that shop be proud of you?
Katika hilo duka ambalo wewe ni mwajiriwa, je, mdosi wako anaweza kujivunia wewe?
In that home that you are entrusted,
Kule nyumbani mahali ambapo umeaminika,
can the master of that home be proud of you?
je, bwana wa hiyo nyumba anaweza kukujivunia wewe?
Hallelujah. The Bible says, when we look where we have read about this man called Job, Job was an upright man before God.
Haleluya. Neno la Mungu linasema, ukiangalia mahali ambapo tumesoma kuhusu huyu mtu anayeitwa Ayubu. Ayubu alikuwa mtu mwelekevu mbele za Mungu.
Now listen, kanisa la Mungu.
Sikiliza, the Church of God.
This man called Job was upright before God,
Huyu mtu anayeitwa Ayubu alikuwa mwelekevu mbele za Mungu.
was blameless before God.
Hakukuwa na dhambi mbele za Mungu.
He was a man fearful before God.
Alikuwa mtu ambaye anamcha Mungu.
A man who turned away from iniquities.
Yule mtu ambaye aliondoka katika anaogopa uovu.
He could not embrace evil.
Hangeweza kuwakumbatia uovu.
He knew the God he was worshiping.
Alimjua Mungu ambaye anamwabudu.
I say he knew the Jehovah Yahweh that he was worshiping.
Alimjua Yehova Yawe ambaye anamwabudu.
When we talk about holy, this man called Job was a holy man.
Tukizungumzia utakatifu, Ayubu alikuwa mtakatifu.
When we talk about upright, this man was so upright man.
Tunapozungumzia mtu mwelekevu, Ayubu alikuwa mwelekevu.
When we talk about him blameless, this man was so blameless.
Tunamzungumzia mtu mwenye haki, basi huyu mtu alikuwa mwenye haki.
And it is a testimony that God is giving to the devil. Huh?
Na ni ushuhuda ambayo Mungu anapeana kwa shetani.
My question is that God can give you a testimony to your enemy.
Swali langu ni kwamba je, Mungu anaweza toa ushuhuda kwa adui wako?
By the way, listen.
Sikiliza.
It is a conversation between the devil and God.
Unajua ni mawasiliano kati ya shetani na Mungu.
It is a conversation.
Ni mawasiliano.
It was a talking
Ilikuwa ni mawasiliano
between God and Satan.
kati ya shetani na Mungu.
And I believe they were seated.
Na ninaamini walikuwa wameketi.
Because when you look at the conversation,
Manake ukiangalia haya mawasiliano
it is like it did not take only 2 minutes.
haikuchukua masaa dakika 2.
It took many, many hours.
Ilichukua masaa mengi.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Because when the Bible says, when the sons of God appeared before God,
Kwa sababu Biblia inaposema kwamba wana wa Mungu walipoonekana mbele za Mungu,
Satan also was in their midst, also he appeared also before God.
shetani pia alikuwa katikati yao amejidhihirisha mbele za Mungu.
When God looked at his sons,
Wakati Mungu anatazama wanawake,
his eyes located the devil.
macho yake ikakutana ikamtambua shetani.
Also the devil is in the midst.
Hata shetani alikuwa katikati yao.
You can be seated there the very way you are sitting.
Unaweza keti vile tu umeketi.
Instead of sitting on the head of the devil, the devil sits on your head.
Badala ya kuketi kwa kichwa cha shetani, shetani anaketi kwa kichwa chako.
I say instead of sitting on the head of the devil, the devil sits on your head.
Ninasema badala ya wewe kuketi juu ya kichwa cha shetani, ni shetani anaketi kwa kichwa chako.
Now, here the Bible says, when God located the devil, perceived the devil,
Biblia inasema hapa, wakati Mungu alipomtambua shetani na akamwona shetani, Mungu akaamua kuuliza, sasa shetani, unafanya nini hapa na unatoka wapi?
God decided to ask, now Satan, what are you doing here? And where you come from? And the devil says, I come from the earth.
Na shetani akasema, nimetoka duniani.
What are you doing? What are you doing there?
Tunafanya nini pale?
I am just hanging around, going, go and go and fro.
Nimekuwa nikizunguka tu huku na kule.
Just hang around, rotating around.
Nikizunguka zunguka tu, Biblia inasema nikizunguka zunguka.
That is what the Bible says. That's why the Bible says the devil is like a roaring
Ya Biblia inasema kwamba shetani ni kama simba angurumaye akitafuta mtu wa kumharibu.
Hallelujah.
Haleluya.
I believe they were sitting together.
Ninaamini ya kwamba walikuwa wameketi na shetani pamoja.
Where you come from?
Mungu na shetani wanaulizana.
Hallelujah. That is the question that God asked the Satan.
Haleluya. Ni swali ambayo Mungu anamuuliza shetani.
Amen.
Amen.
That is the question that God asked Satan.
Hilo ni swali ambaye Mungu alimuuliza shetani.
Let's go there.
Wacha tuende pale.
It is our key book.
Ni mstari wetu wa kimsingi.
Amen.
Amen.
The Bible says,
Biblia inasema
verse number 6.
mstari wa 6.
Now there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord, and Satan also came among them.
Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Mungu, shetani naye akaenda kati yao.
The devil Satan is among them.
Shetani ako katikati yao.
Among the sons of God.
Ibilisi shetani yuko katikati ya wana wa Mungu,
Not among the drunkenness.
si katikati ya walevi.
I say not among the drunken people.
Ninarudia tena, si katikati ya walevi, sio katikati ya wazinzi.
Not among the fornicators. Hallelujah. But among the sons of God.
Haleluya. Lakini shetani alikuwa katikati ya wana wa Mungu.
When we talk about the sons of God, we are talking about the angels.
Tunapozungumzia wana wa Mungu tunazungumzia malaika, malaika wa Mungu.
The angels of God. Here we are not talking about the children, the sons and the sons of Job. No, we are talking about the angel of God.
Hapa tuzungumzie wana wa Ayubu, tunazungumzia malaika wa Mungu.
Now Satan is among the angel of God.
Sasa shetani yuko katikati ya malaika wa Mungu.
He is also in their midst.
Yeye pia yuko katikati yao.
That is why I say
Ndio sababu nimesema
you can come to church the very way you have come,
unaweza kuja kanisani jinsi hii umekuja
and you are carrying Satan in your pocket.
na umebeba shetani kwa mfuko wako.
You might be coming in the church the very way you are,
Unaweza kuja kanisani vile ulivyo na pengine umebeba shetani katika moyo wako.
and you are carrying the Satan in your heart. You might come to church the very way you have come, and you are carrying Satan in your mind.
Unaweza kuja kanisani vile tu umekuja na umebeba shetani katika mawazo yako.
You might be coming as the very way you have come to church, but you are covered by Satan.
Unaweza kuja vile umekuja tu hivyo, lakini umefunikwa na shetani.
Amen.
Amen.
You are sitting there and you are seated with the devil.
Umeketi pale na umeketi na ibilisi.
He cannot allow you to hear this.
Hakuruhusu usikie hii.
He cannot allow you to hear the message.
Hawezi kukuruhusu usikie injili.
The Satan.
Ya shetani
He was among the angels of God and they were presenting themselves before God.
alikuwa katikati ya malaika waliojihudhurisha mbele za Mungu.
Also Satan was there.
Hata hivyo shetani alikuwa pale.
Number 7, the Lord said to Satan,
Bwana Mungu akamwambia shetani,
from where have you come?
unatoka wapi?
Satan answered the Lord and said, from going to and fro on the earth,
Nimetoka kuzunguka zunguka duniani
and from walking up and down on it.
na kutembea huku na kule na huku.
That is the work of Satan.
Hiyo ndio kazi ya shetani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Satan does not give a clear answer where he comes from and what he is doing.
Unajua shetani hapeani jibu sahihi kwamba anatoka wapi na anaenda wapi.
I'm from the earth.
Nimetoka duniani.
Hallelujah.
Haleluya.
Going and fro.
Na nikizunguka huku na huku.
Hallelujah. Going and fro.
Nikizunguka huku huku na kule.
And he said, walking on the earth.
Na nikitembea duniani.
Walking on the earth.
Nikitembea duniani.
That is the work of Satan.
Hiyo ndio kazi ya shetani.
I say that the work of Satan.
Ninasema ndio kazi ya shetani.
To walk on the earth.
Kutembea duniani.
It means he walks out into the entire earth.
Inamaanisha anatembea duniani kote.
What is he walking? What is he looking for?
Na anatafuta nini?
As he walks, going and fro, walking upside down on the earth, what is he looking for?
Wakati anatembea akizunguka zunguka, akitembea huku na kule na hapo, je, anafanya nini katika dunia?
The Bible says he is like a roaring lion.
Biblia inasema yeye ni kama simba angurumaye, anatembea hapa na kule, anatembea juu chini, anazunguka duniani.
He is walking here and there. He is walking upside down. He is rotating on the earth. What is he looking for?
Je, anatafuta nini?
He is Devour.
Anamtafuta mtu wa kumumaliza, yule ambaye ni mpumbavu,
Who is ignorance, who is prayerless, who does not obey the laws of God, who does not walk according to the ways of God, who does not respect Jehovah, a rebellion person, disobedient child.
yule ambaye haombi, yule ambaye hatii sheria za Mungu, ambaye hatembei kulingana na mapenzi za Mungu, yule ambaye hamheshimu Mungu, yule mtu muasi, yule mtu asiyetii.
That is the person that the devil is walking on the earth, looking so that he may devour.
Huyo ndiye mtu ambao shetani anatembea duniani akimtafuta ili akammalize.
The work of the devil is to walk carelessly,
Kazi ya shetani kutembea ovyo ovyo, ovyo ovyo, juu chini,
carelessly, upside down, upside here and there, western, eastern and western, northern and southern, central and all over, looking for somebody who is unaware so that he may sit upon him.
hapa na kule, mashariki na magharibi, kusini na kaskazini, akienda katikati na kila mahali, akimtafuta mtu ambaye hajielewi akaweza kumkalia.
Don't allow the enemy to sit on your head.
Usimruhusu adui kukaa kwenye kichwa chako.
Don't allow the devil to sit in your space.
Usimruhusu ibilisi kukaa juu ya kichwa chako.
Many times I do tell you here,
Kila mara huwa anawaambia hapa,
do not occupy the space of God for nothing.
usichukue nafasi ya Mungu, usijae kwa nafasi ya Mungu kwa bure tu.
Yes. Make sure that you utilize the space of God properly.
Hakikisha kwamba unatumia nafasi ya Mungu vizuri.
If you do not utilize the space of God properly or well, the devil will utilize it.
Usipotumia nafasi ya Mungu vizuri, shetani atakuharibu.
He will occupy your space.
Atajaa katika nafasi yako
And he will make sure that you do nothing.
na atahakikisha kwamba hufanyi chochote.
He will be proud of you.
Atakufurahia.
Instead of God of being proud, God being proud of you, the devil will be proud of you.
Badala ya Mungu kukufurahia, ni shetani atakufurahia.
He will be proud of you.
Atakufurahia.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible says, hallelujah.
Na Biblia inasema,
And the Lord said to Satan, have you considered my servant Job, that there is none like him on the earth, and blameless upright man, and feared God, and turned away from evil?
je, mstari wa 8, kisha Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, ni mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Can God give a clear testimony or a clear account for you?
Je, Mungu anaweza toa ushuhuda ama maelezo mazuri kukuhusu wewe?
That is a testimony.
Hiyo ni ushuhuda.
And God is giving that testimony to the devil.
Na imagine Mungu anapeana ushuhuda huo kwa shetani.
Have you considered my servant called Job?
Je, umemuona mtumishi wangu anaitwa Ayubu?
Can God stand and testify
Je, Mungu anaweza simama na kushuhudia kwa adui wako
to your adversary? Have you seen my servant
kwamba umemuona mtumishi wangu Jamila, umemuona mtumishi wangu Lawrence, umemuona mtumishi wangu Lucas ambaye hana hatia, hana hatia, ni mwelekevu, ambaye anaepukana na dhambi.
Jamila? Have you seen my servant Lawrence? Have you seen my servant Lucas? That is blameless. That is blameless, upright. That who turns away from evil. Have you seen him?
Je, umemuona?
Have you considered him?
Je, umemtambua?
Now look.
Angalia,
The answer, the devil answered it this way.
shetani akajibu hivi.
Unafikiria, you think that man is just blameless for nothing.
Unajua, unafikiria kwamba huyo mtu ni mkamilifu kwa bure.
You think, you say that Job is your servant.
Umesema ati Ayubu ni mtumishi wako.
You think he is upright for no reason.
Unafikiria ati ni mwelekevu kwa bila sababu.
I'll take you to stand, I will bring you here.
Nitakuleta hapa.
Until you will stand until I finish my teachings.
Utasimama mpaka nimalize mafundisho yangu.
I tell you.
Nakwambia.
You don't come for prayer. Allow my wife to sleep. But not you.
Ruhusu mke wangu alale, si wewe.
Because she was here since yesterday.
Kwa sababu alikuwa hapa kuanzia jana na halali.
And she's not sleeping. She prayed for me.
Aliniombea usiku wote.
Maro, are you here?
Mara ulikuwa hapa,
And after service, you will tell me where you fellowship.
utaniambia mahali ulishiriki usiku.
Not usiku. Not usiku.
Hallelujah. Where you go, I believe you have two churches.
Ninaamini una makanisa mawili, utaniambia.
You will tell me. Amen. You cannot be coming this Sunday, you come the following Sunday, you skip.
Amen.
You skip.
Unakuja wiki hii Jumapili, ile ingine unaruka, unakuja hii ile ingine unaruka.
You come the following another, you skip. You better go to that church and stay there, or you remain here.
Uende kule ukae kule ama ubaki hapa.
Because we are proud of you here.
Kwa sababu tunajivunia wewe hapa.
We cannot call you an intercessor when you are not.
Tuwezi kukuita mwombezi na wewe si.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
William, you must be coming for Mazoezi. You cannot be coming to play a keyboard on Sunday when you don't come for Mazoezi.
William, hakikisha umekuja maombi na mazoezi, huwezi cheza keyboard kama huwezi.
From today, if you don't come on Sunday to do practice with the others, don't touch the keyboard.
Usipokuja Jumamosi kufanya mazoezi na wengine, usiguse hiyo keyboard.
God will command an angel to play the keyboard.
Mungu ataamurisha malaika kupiga hiyo kinanda, hicho kinanda.
Huwa ninaanza as slowly as that.
Ninaanzanga tu polepole hivyo.
Mwisho namalizianga on a hard rock.
Mwisho namalizia kwa kiwango cha juu.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen. Praise the Lord.
Now here, God is with the devil.
Mungu ako na shetani hapa.
And the devil is telling, the devil is telling God, God,
Mungu wa shetani anamwambia Mungu, Mungu,
wewe unafikiria huyo mtu, you think that man is upright for no reason.
unafikiria kwamba huyu mtu ni mkamilifu kwa bure tu?
You think that man is blameless for no reason.
Unafikiria huyo mtu hana hatia bure tu?
You think that man is holy for no reason.
Je, unafikiria huyu mtu ni mtakatifu bure tu?
Amen.
Amen.
It is because of the hedge of protection that you have given unto him.
Ni kwa sababu ya ukuta wa ulinzi ambao umemwekea.
You have built a hedge of protection. I cannot touch him.
Umemwekea ulinzi, siwezi kumgusa.
And you have prospered him.
Na pia umemtajirisha.
Amen. You have prospered the work of his hand.
Amen. Umemtajirisha kazi ya mikono yake.
And now that man is rich.
Huyo mtu ni tajiri.
He is rich. He can need nothing.
Yeye ni tajiri, hana uhitaji.
Hallelujah.
Hallelujah.
He can need nothing because he has everything.
Hahitaji chochote, maana yako na kila kitu.
You have blessed him exceedingly.
Umembariki kupita kiwango.
Hallelujah.
Hallelujah.
If you don't to believe, if you want to believe me, just give me an opportunity.
Ukitaka kuniamini, nipe tu nafasi.
Remove that hedge of protection.
Niondoe huo ukingo wa ulinzi.
Hallelujah. Just remove that hedge of protection.
Hallelujah. Niondoe tu huo ukingo wa ulinzi.
You will see if that man will not curse you.
Utaona kama huyo mtu hata kulaani Mungu.
In fact, he will curse you in your face.
Hata hivyo atakulaani mbele zako.
That is what the Bible says.
Hivyo ndivyo Biblia inasema.
He will curse you in your face.
Atakulaani mbele zako.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
What am I trying to say, kanisa la Mungu?
Ninajaribu kusema nini?
If you are upright before God, if you are blameless before God, if you turn away from evil before God, if you are a righteous man before God, if you are clean before God, if you are a prayerful person before God, if you are a worshiper, true worshiper, a worshiper who worships the Lord in the spirit and in truth,
Kama wewe ni mwelekevu mbele za Mungu, kama wewe hauna hatia mbele za Mungu, kama ukiepukana na dhambi mbele za Mungu, kama wewe ni mtu muhaki mbele za Mungu, kama wewe ni msafi mbele za Mungu, kama wewe ni mtu mwombezi mbele za Mungu, kama wewe ni mwabuduo halisi, mwabuduo halisi anayemwabudu Mungu katika roho na kweli, nataka nikuhakikishie leo, leo hii nakuhakikishia,
I assure you today, today I assure you, God will not allow the enemy to touch you.
Mungu hataruhusu adui kukugusa.
He will make sure that he builds a hedge of protection,
Atahakikisha amekuwekea ukingo wa ulinzi.
build the hedge of fire
Atakuwekea ulinzi wa moto.
to make sure that you are untouchable.
Atahakikisha kwamba huguziki.
If the devil tries to touch you, it is like the devil touching the frying pan.
Shetani akiamua kukugusa, ni kama shetani anashika karai moto.
You become untouchable.
Wewe hautagusika, hautatikisika, hautatusiwa.
You become unshakable. You become unmockable. You become somebody whom God will be proud of.
Utakuwa mtu ambaye Mungu atajivunia kwao.
Hallelujah. Do you want the hedge of protection upon your life?
Haleluya. Ukitaka ukingo wa ulinzi katika maisha yako, kuwa mkamilifu mbele za Mungu.
Be upright before God. Do you want God to build a hedge of protection?
Ukitaka Mungu kukuwekea ukingo wa ulinzi, ukuwe mkamilifu mbele za Mungu.
Be blameless before God. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Haleluya.
The suffering that you are passing through is because God has taken away the protection.
Ile hali ambayo unapitia ni kwa sababu Mungu ameondoa ulinzi.
The lack that
Wake.
And sometimes, let me tell you this.
Na wakati mwingine wacha nikwambie hii.
Let me leave it like that a little bit.
Wacha niwache hivyo kidogo.
Now, the man Job, after I'm talking about, sometimes I'm talking about God can be silenced.
Huyu mtu Ayubu, na nazungumzia jambo kuhusu kwamba Mungu anaweza kunyamaza wakati mwingine.
Sometimes God can be silent.
Wakati mwingine Mungu anaweza kunyamaza.
I say sometimes God can be silent.
Ninasema tena, wakati mwingine Mungu anaweza kunyamaza.
Now the devil, after God has made a conversation with the devil,
Baada ya Mungu kusemezana na shetani,
so he allowed the devil.
akamruhusu sasa shetani.
Amen.
Amen.
God allowed Satan
Mungu alimruhusu shetani,
go and deal with this man called Job.
nenda umshughulikie Ayubu.
And the Bible says, the devil went and tortured this man, beginning with the livestock.
Neno la Mungu linasema shetani akaenda kumwangamiza mtu huyu, akaanza na mifugo.
After the livestock, he came to the children.
Baada ya mifugo akaenda kwa watoto wake.
After completing with the livestock and children,
Baada ya kumaliza na mifugo na watoto,
and this man called Job stood still.
Ayubu akasimama imara.
He was not shaken by the livestock that the devil took.
Hakutikiswa na mifugo ambayo alichukua.
He remained upright.
Alibaki tu mkamilifu.
After the devil has took the livestock, Job remained upright.
Baada ya shetani kuchukua mifugo, Ayubu alibaki mwenye mkamilifu.
After the devil took the children, Job remained upright.
Baada ya shetani kuchukua watoto, Ayubu alibaki mkamilifu.
And I believe the devil went back to God.
Na ninaamini shetani alirudi kwa Mungu.
You believe that man? You believe that man?
Unaamini huyo mtu?
When I thank you, ma'am.
Unamwamini sana?
When allow me to touch him now.
Niruhusu sasa nimuguse.
Hallelujah.
Haleluya.
I have tried his work, but he is unshakable.
Nimejaribu utajiri wake hatikisiki.
Now, if you want him to curse, if you want that man to curse, allow me to touch him.
Ukitaka huyu mtu
To touch his life now.
akulaani, niruhusu niguse sasa mwili wake.
God told Satan,
Mungu akamwambia shetani,
go and do everything that you can do.
nenda ukafanye chochote ambacho unaweza kumfanyia, lakini kwa sharti moja,
But for one condition. Don't touch his heart.
usiguse moyo wake.
Don't touch his heart.
Usiguse moyo wake.
Protection.
Ulinzi.
Restriction.
Sharti.
Restriction.
Zingatia masharti.
That is restriction.
Hiyo ni msharti.
Go and do anything that you can do upon that man.
Nenda ufanye chochote ambacho unaweza kumfanyia mtu huyu, lakini masharti,
But restriction. Do not touch his heart.
usiguse moyo wake,
Do not touch his soul.
usiguse nafsi yake.
In other words, God was telling the Satan, if you try to touch his heart, I will deal with you accordingly.
Kwa maneno mengine, Mungu alikuwa anamwambia shetani, ukijaribu kugusa moyo wake nitakushughulikia vilivyo.
Now Satan went to the man called Job.
Kwa hivyo shetani akaenda kwa Ayubu.
He fought Job like never before.
Alipigana na Ayubu kama hajawahi.
The devil struck a Job like never before.
Shetani alimpiga Ayubu kama vile hajawahi.
With every kind of attack.
Na kila aina ya mashambulizi.
I say every kind of missile.
Ninasema kila aina ya mashambulizi.
The devil released every kind of missile.
Alitumia kila aina ya mashambulizi.
He released all the missiles.
Aliachilia miale yote.
After the missile, he continued the arrows.
Baada ya miale akaleta sasa mikuki.
After arrows, he continued now atomic bomb.
Baada ya mikuki akaachilia bomu za nguvu.
But until the wife of this man went and see Job and look at Job. Is this really my husband?
Mpaka mke wa Ayubu akamwangalia Ayubu akamwambia, huyu kweli ni mke wangu?
Is this really my husband?
Kweli huyu ni mume wangu?
Are you still holding on this God?
Bado umemshikilia tu huyu Mungu.
Because Job was the viraka.
Kwa sababu Ayubu alikuwa viraka.
Hallelujah. The devil has turned this man into rags.
Amen. Shetani amemrarua huyu mtu akamwacha viraka.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
If you read chapter number 2 from verse number 11, somebody read from verse number 11, verse number 12, and verse number 13 of Job. Now see what Job says.
Usikilize kile sasa Ayubu anasema.
Amen. That is the work of the devil.
Hiyo ndio kazi ya shetani.
Somebody read verse number 11.
Chapter.
Chapter number 2.
Biblia inasema, basi ikawa hao rafikize Ayubu watatu walipopata habari ya mabaya hayo yote yaliyomfikilia, wakaja kila mtu kutoka mahali pake.
The three friends of Job,
Marafiki watatu wa Ayubu
they did what? They came all the way
walikuja kutoka mbali kuja kumuona Ayubu.
to do what? Hey.
Ni Elifazi Mtemani, Bildadi Mshuhi na Sofari Mnaamathi. Wakapatana pamoja ili waende kumlilia Ayubu na kumtuliza moyo
Kumulilia Ayubu na kumtuliza moyo for what he has passed through.
kwa kile ambacho anakipitia.
Continue.
Basi walipovua macho yao, nao wakali mbali wasimtambue.
They looked far when they were still far away. They looked unto this man called Job as they were still far away, but they could not recognize him.
Walimwangalia. Amen. Wakainua sauti zao na kulia, kila mmoja akararua joho yake, wakarusha mavumbi juu ya kichwa vyao kuelekea mbinguni.
Hallelujah. Hallelujah. They cried and they tore their garments and their clothes and threw them, that they were throwing in the heavens,
Walikuwa wanararua joho zao na kurusha mbinguni,
falling down in the dust, crying because of what they have seen,
wakianguka chini mavumbini, wakilia kwa sababu ya kile walichokiona,
crying because of their friend Job.
wakilia kwa sababu ya rafiki yao Ayubu.
Verse number 13.
Mstari wa 13.
Yes.
Kisha wakaketi nchi pamoja naye muda wa siku 7, mchana na usiku,
Without
wala hapana mmoja aliyenena naye neno lolote, kwa maana waliona ya kuwa mashaka yake aliyo nayo ni makuu mno.
how many days? Bwana asifiwe. You see, unaenda kuona rafiki yako ni mko na unakuta kwamba you found him in a style that you did not expect.
Amen. Unampata katika hali ambayo haukutarajia.
They went and sat with this man called Job.
Walienda na wakaketi na huyu mtu anayeitwa Ayubu
Sat for 7 days.
kwa siku 7.
They were just looking at him.
Walikuwa wanamwangalia tu.
Looking at for 7 day and night.
Wanamwangalia kwa siku.
7 days. You have gone to see your friend and you find your friend in a way that you did not expect.
Umeenda kumwona rafiki yako na umempata katika hali ambayo haukutarajia.
After they have cried and did what they did, they were three. They rotated the man.
Walikuwa watatu. Sasa wakaketi wakamzingira sana kumwangalianga tu juu chini.
Usubuhi, mchana, siku ya pili, sometimes they could rotate and come back. Then siku ya pili, siku ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, mpaka the seventh day.
Mpaka siku ya 7.
They spoke, they told our Job nothing.
Hawakumwambia Ayubu chochote.
They spoke nothing.
Hawakunena chochote.
How serious was it? Bwana asifiwe.
Amen.
And after they have cried,
Ilikuwa hali mbaya na ni baada ya wao kulia.
amen.
Amen.
7 days, I don't know, after 7 days, I don't know if they spoke to him or they rose and went back to their villages. I don't know.
Sijui baada ya siku 7 waliongea na yeye au walitoka tu na kwenda.
But the Bible says for 7 good days without any speech, without any word to this man.
Lakini Biblia inasema kwa siku 7 hawakusema lolote kwa huyo mtu.
Now look, Bwana asifiwe, look here. The three men looked at this man from far.
Watu watatu wakamwona huyu mtu kutoka mbali.
They could not discover if it is Job.
Hawakuweza kugundua kama kweli ni Ayubu.
And when they moved closer,
Waliposonga kwa karibu,
what they could do was to cry.
kile walikifanya ni kulia.
And as they were crying, the Bible says, mwili wake ulikuwa vidonda tupu.
Walipokuwa wakilia, Biblia inasema
Vidonda tupu. Amen. Huku damu inatoka, huku uzao unatoka, huku nini inatoka, maji inatoka.
Kamasi. That is Job.
Huyo ni Ayubu.
Now, as Job is in that stature, in that stature,
Wakati Ayubu yuko katika hali hiyo,
God is proud of him.
na Mungu naye anajivunia yeye.
As these three men are busy crying,
Hao watu watatu wanaendelea kulia,
God is proud of this man called Job.
Mungu naye anajivunia Ayubu.
Are you getting me? As the three men are crying
Wakati hawa rafiki watatu wanalia
because of the wounds of Job,
kwa sababu ya vidonda vya Ayubu,
because of the livestock that has been taken,
kwa sababu ya mifugo iliyochukuliwa,
because of the children that have been taken,
kwa sababu ya watoto waliochukuliwa,
because of the health that has been taken,
kwa sababu ya afya ambayo imechukuliwa, wao wanalia.
they are busy crying. Jehovah is proud of Job.
Yehova naye anamfurahia na kujivunia.
Jehovah is busy laughing and celebrating and saying, hallelujah, my unshakable son, my unshakable servant, whom I am proud of.
Yehova naye anacheka na anasherekea na anasema haleluya. Anibwogebo mwana wangu ambaye atikisiki, ambaye ninajivunia.
Hallelujah.
Haleluya.
Can today find such a kind of a person on the earth?
Kuna mtu anayepatikana kama huyu hapa duniani?
Can such a kind of a person be found?
Aina ya mtu kama yule anaweza patikana kweli?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Read the last verse of that book.
Chapter 2.
Chapter number 1. The last verse.
Mstari wa mwisho ni mstari wa 22.
What does it say?
Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi.
Listen. Hallelujah. Repeat it.
Haleluya. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi,
In all that this man called Job did not sin before God, and he did what?
wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu.
Hallelujah. That is Job.
Huyo ni Ayubu.
Last one, what did he do?
Hakumwazia Mungu kwa upumbavu.
And?
Hakufanya dhambi wala kumwazia Mungu kwa upumbavu.
Amen. Is that the last word?
Yes.
Okay. My Bible says, after all that, Job
Biblia yake inasema baada ya hayo yote Ayubu
falls down before God and worshipped him.
alianguka mbele za Bwana na akamsujudu.
He worshipped instead of cursing God.
Badala ya kumlaani Mungu,
He fall down and worshipped him.
alianguka chini na kumwabudu.
Can we find a person who can fall down and worship the Lord when he is in a serious condition?
Verse 20.
Verse 20, correct, read it.
Ndipo Ayubu akainuka, akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudu na kusujudia. Akasema, nalitoka katika tumboni mwa mama yangu uchi, nami nitarudi huko vile vile uchi.
Naked. Naked.
Alitoa Bwana na ametwaa, jina lake libarikiwe.
That is a Job. Hallelujah.
Haleluya.
Instead of Job, these three men crying, doing all the gymnastics that they did, but Job, instead of crying and doing that, he fell down and worshipped the Lord.
Marafiki hao walilia wakafanya vyovyote, lakini kwa Ayubu naye alianguka chini na kumwabudu Mungu.
And after that, what he said, I came on the earth naked and I will go back naked.
Baada ya pale alisema, nilikuja duniani uchi, nami nitarudi uchi hivyo hivyo.
It is the Lord that gave unto me, and is he who has taken it.
Ni Mungu ndiye aliyenipa na ni yeye ametoa,
Praise be to the name of the Lord.
na jina la Bwana libarikiwe.
That is what Job did.
Ndio maneno ambayo Ayubu aliyasema.
Hallelujah.
Haleluya.
What am I trying to say?
Ninajaribu kusema nini?
God is after such a kind of a person.
Mungu anatafuta mtu kama yule.
God is after that kind of a person.
Mungu anatafuta mtu kama yule.
Look, children of God.
Mtoto usikie watu wa Mungu.
When we read the Bible in the book of Kings,
Tukisoma Biblia katika kitabu cha Wafalme,
I believe the King chapter, the first King chapter verse number 19.
naamini Wafalme wa Kwanza 19,
I believe verse number 16, around there, 18 around there.
naamini mstari wa 16 hapo hapo.
The Bible speaks about the man called Elijah.
Biblia inamzungumzia mtu anayeitwa Eliya.
Now this man called Elijah was one of
Eliya Aliyeitwa Yezebeli na Nabothi mume wake
They were enemy to this man called Elijah.
walikuwa adui wa Eliya.
So the Bible says, one day this man called Elijah, because Jezebel was the enemy of the prophet of God,
Neno la Mungu linasema siku moja Eliya, kwa sababu Yezebeli alikuwa ni adui wa watumishi wa Mungu, alikuwa amewaua manabii wote wa Mungu, ameharibu kazi ya Mungu, amewamaliza Waisraeli.
and he has killed the prophet of God. He has destroyed the work of God. He has tortured the Israelites. Now Elijah, the major prophet of God, he decided to react upon this woman.
Eliya kama nabii mkuu wa Mungu aliamua kumshughulikia huyu mwanamke.
Hallelujah. And he began dealing with her.
Haleluya. Akaanza kushughulika na yeye.
And the Bible says, see what the Bible says.
Na neno la Mungu linasema, Biblia inasema hivi,
He went and fought this lady.
akaenda na kupigana na huyu mwanamke.
That is the time he went and called and told the prophet of Baal.
Hapo ndipo alienda kuambia manabii wa Baali.
In fact, he told Jezebel, he told Ahab, not Jezebel.
Alimwambia Ahabu, sio Yezebeli.
Hallelujah.
Haleluya.
He told Ahab, now if you want to see and you want to believe that I am a candidate of heaven who was sent by the Lord on the earth to do this, now gather all the prophets of Baal and let them come.
Alimwambia Ahab, kama unataka kuona na unataka kuamini kwamba mimi ni mtu wa Mungu aliyetumwa na Mungu duniani kufanya hii, sasa kusanya manabii wote wa Baali na wote waje.
After they have come, let them come with the sacrifices.
Baada yao kuja waje na dhabihu.
And after that, let them prepare their altar and give their sacrifice on their altars.
Baada ya pale wache waandae madhabahu yao na wapeane dhabihu yao katika madhabahu yao.
And after that, let them now call their God a fire.
Na baada ya pale wache waite Mungu wao, waite Mungu wao, mbingu moto, moto ya Mungu wao ishuke duniani ili kateketeze za dhabihu yao ambayo wameiandaa.
Let them call fire of their God to come on the earth so that it may consume their sacrifice that they have prepared. Let them come.
Wacha wakuje.
Ahab looked at him and said, hiyo tu.
Ahabu akasema, hiyo tu peke yake,
I have many powerful prophets.
niko na manabii wa wengi wa nguvu, wako wengi, nitawaleta mbele zako.
They are many. I will bring them before you. And Ahab brought them with the sacrifices.
Ahabu akawaleta wote na dhabihu, wakaandaa madhabahu.
They prepared, and in fact, Elijah told them, prepare your sacrifice the way you think,
Hata hivyo Eliya aliwaambia, andaeni dhabihu yenu vile madhabahu yenu vile mnataka, vile mnapenda.
the way you like. Pray after you have prepared.
Baada
After you have prepared the better way you think, now begin pray.
ya kuandaa vizuri vile mnadhani, mwanze kuomba.
Pray the better way you can pray.
Muombe vile mnaweza kuomba.
Pray how you are praying until your body come.
Muombe vile huwa mnaomba mpaka Mungu wenu ashuke.
Pray in every style.
Muombe kwa staili yoyote.
Pray from every direction.
Muombe kwa mwelekeo wowote.
Pray with every kind of word, sweet word, tell him sweet word.
Muombe aina yote ya maneno, mtafute maneno yote.
And they began.
Na wakaanza, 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 wakaanza na wakaanza, kuanzia asubuhi, kuanzia asubuhi mpaka jioni, jioni mchana, oh jioni, hakuna moto.
And they began. And they began. And they began. And they began. From morning till noon time, after noon time, to evening, there was no fire. Mpaka akawaambia, nyinyi mnafanya mte, pengine Mungu wenu analala. Pengine Mungu wenu analala, muombe.
Maybe your God is asleep. Continue praying.
Mwiteni kwa sauti.
Call him louder.
Pengine ameenda safari.
Maybe he's gone to a journey.
Mwite akuje.
Call him to come.
After they have done everything, Elijah told Ahab, now tell your prophets
Baada ya kufanya kila kitu, Eliya akamwambia Ahabu, sasa ambia manabii wako
to move aside and give the field.
wasonge kando na wapeane uwanja.
Hallelujah.
Haleluya.
Give me the field with my God.
Nipe uwanja na Mungu wangu.
And they gave him a field.
Wakampa uwanja.
And he took the 12 stones. In fact, he took the 12 stones, a symbolic of the sons of Jacob, the 12 sons, the 12 sons of Jacob.
Akachukua mawe 12. Akachukua mawe 12, ishara ya wana 12 wa Yakobo.
And the 12 sons of Jacob, and the 12 disciples is the symbolic of the sons of Jacob.
Na wana hao 12 ni ishara ya Yakobo.
Okay, now he took the 12 stones and prepared the altar.
Akachukua mawe 12 akaandaa madhabahu.
He took the sacrifice that was left for him.
Akachukua madhabahu iliyomsalia,
He cut into pieces, laid on the altar, After he has laid, after he has prepared the holy altar of the living God, and after he has prepared the sacrifice, now he stood aside and told the prophet of Baal,
akaikata vipande, akailalisha Katika madhabahu. Baada ya kuandaa madhabahu takatifu ya Mungu aliye takatifu, baada ya kuandaa sasa dhabihu, sasa akasimama kando, akaambia manabii wa Baali,
get the pots of water,
chukua mitungi ya maji,
pour on the altar.
mwaga katika madhabahu.
You might think that you might think that they have hidden the fire under the altar.
Labda mtafikiria nimeficha moto chini ya madhabahu.
Bring water to the way you can bring.
Leteni maji kiwango ambacho mnaweza, mwageni katika madhabahu.
Release to the altar. Another one, bring water.
Mwingine leta maji tena na tena.
Again and again. Make sure that water is full.
Hakikisheni maji imejaa.
Make sure the altar is full of water.
Hakikisheni maji imejaa katika madhabahu.
After they have done that, now Elijah told them, it was on the time of the Mount Carmel.
Baada ya kufanya vile, Eliya akawaambia, ilikuwa ni wakati wa mlima Karmeli.
How I desire that we may stand on the Mount Carmel.
Ninaomba kwamba tukasimame katika mlima Karmeli wiki hii ambayo tumetangaza,
How I desire that this week, as we have declared, we may come and climb the Mount Carmel, so that we may call fire and fire come to consume every altars of the devil, to consume every part of witchcraft, to consume every part of devil worshiper, to consume every part of Illuminati, to consume every part of Majini that are in operation on this land, in the name of Jesus Christ of Nazareth.
tuje tukapande mlima wa Karmeli ili tukaweze kuita moto na moto ushuke, ikaweze kuteketeza kila Mungu, ikateketeze nguvu za uchawi, ikachome kila nguvu za roho za majini, ikachome maroho za Illuminati, ikachome maroho za majini ambayo katika kwa kuangalia katika nchi hii, katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Now the Bible says, after they have done that, Elijah stood and the Bible says, he lifted his face on the high and he said, Jehovah God of Israel, I thank you because you hear me day after day.
Neno la Mungu linasema baada ya kufanya vile, Eliya akasimama, na Biblia inasema aliinua macho yake mbinguni na akasema, Yehova Mungu wa Israeli, ninakushukuru maana wewe unisikia siku baada ya siku.
Now I pray that they may see, this one may see and may know that there is God in Israel.
Sasa ninaomba kwamba wakaweze kuona hawa, wakaone ama wakajue wewe ni Mungu wa Israeli, wewe ni Baba.
Please, loving Father, may you send now fire to come and consume this sacrifice that I have laid before their eyes, that they may see and believe in you.
Sasa Baba, tuma moto ishuke na kateketeze madhabahu dhabihu hii ambayo nimeweka mbele ya macho yako, ili wakaweze kuona wakaweze kukuaminia.
And the Bible says, before Elijah paraphrasing his prayer, the fire descended and consumed the altar, consumed the sacrifice, and them that were standing there, they ran us away because of the fire.
Na neno la Mungu linasema kabla ya Eliya kumalizia maombi, moto ukashuka ikateketeza madhabahu, ikateketeza madhabahu na kile walichokibeba. Wale waliosimama pale wakatoroka kwa sababu ya moto.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
We need fire in our lives.
Tunahitaji moto katika maisha yetu.
We need fire in your lives. We need fire in your ministry.
Tunahitaji moto katika maisha yetu.
We need fire.
Tunahitaji moto katika huduma.
You need fire.
Unahitaji moto.
When you call Jehovah, may the fire descend and consume every power of devil worshippers.
Kwa ukimwita Yehova, wacha moto ukashuke na nguvu zikashuke. Ya devil worship, nguvu ikachome kila nguvu za Baali ambayo inakusumbua, ambayo inasumbua biashara yako, katika jina la Yesu.
Consume every power of the bad prophets that are disturbing you, that are disturbing your business. In the name of Jesus. Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
I'm talking about Elijah.
Ninazungumza kuhusu Eliya.
Don't forget that I'm preaching about in all that Elijah does, sometimes God can be silenced.
Katika hata hivyo, kwa yale yote ambayo Eliya amefanya, saa zingine Mungu anaweza nyamaza tu.
Listen. After he has done that, amen, he commanded now
Baada ya kufanya hivyo, amen, akaamurisha sasa
all the prophets of Baal that were there
manabii wote wa Baali waliokuwepo kabla ya Ahabu,
before Ahab. He commanded them all to be done, or to be bound.
akaamurisha wote wakafungwe
And he slaughtered them all.
na akawachinja wote.
After Elijah has slaughtered them all,
Baada ya Eliya kuwachinja wote,
Ahab ran to his wife called Jezebel.
Ahab akatoroka kwa mke wake Yezebeli, akamwambia Yezebeli, Jezebeli,
And he told Jezebel, my wife Jezebel, my princess, do you know what?
malkia wangu, unajua nini?
You know what? Elijah the Tishbite,
Eliya Mtishbi, haleluya,
hallelujah, has killed all the prophets of all our prophets.
ameua nabii wetu wote,
He has killed all our prophets.
ameua nabii wetu wote.
Jezebel rose with that
Yezebeli akaamuka naye
anger and bitterness.
hasira na uchungu.
Hallelujah. And Elijah
Haleluya. Na Eliya
Stand.
Eliya hangeweza kusimama, hangeweza kukutana na Yezebeli.
Elijah could not confront Jezebel. You can imagine a man who has called fire from above.
Fikiria, ni mtu ambaye ameitisha moto kutoka mbinguni,
You can imagine a man who has killed thousands of prophets of Baal.
mtu ambaye ameua watu maelfu.
That is a man that after he has heard that Jezebel is coming,
Ni mtu ambaye aliposikia Yezebeli anakuja, alitoka mbio,
is that man running. And the man is running to hide in the caves.
anaenda kujificha kwenye pango.
What is he running?
Anakimbia nini?
He is running the woman called Jezebel.
Anatoroka kuepukana na mke anayeitwa Yezebeli.
And he has called fire
Na imagine ameitisha moto
few minutes ago.
dakika chache zilizopita.
He has power to call fire.
Amekuwa na nguvu za kuita moto.
And God obeyed and released fire.
Na moto, Mungu akaachilia moto.
He has killed all the prophets, thousands of prophets of Baal.
Ameua manabii maelfu wa Baali.
But now here what?
Lakini sasa mtu mmoja tena ni wa kike, tena ni mwanamke.
Then a woman, when he heard that Jezebel is coming,
Aliposikia tu Yezebeli anakuja, Bwana alikimbia mbio, Mungu niponye.
a man ran. Elijah ran. He ran into the mountains to hide.
Alikimbia kujificha mlimani.
Now, after hiding in the cave, after running in the mountain, he hid himself in the caves.
Baada ya kutorokea milimani, alijificha kwenye mapango.
Kwenye mapango, ndani kwenye mapango. Bwana asifiwe. And there in the cave, I'm coming there now. That is where the way I'm coming.
Hapo ndipo ninakuja sasa.
Amen.
Amen.
Now listen.
Sikiliza.
A man who has called fire, who has destroyed all the prophet of Baal, is running.
Fikiria mtu ambaye ameitisha moto na akachinja manabii wote wa Baali, ametoroka sasa.
He's running the anger of Jezebel.
Anatoroka hasira ya Yezebeli.
Amen.
Amen.
He is in the cave.
Ako katika pango amejificha.
And in the cave, this man is not quiet. He's not quiet.
Na unajua ako pangoni lakini hajanyamaza.
Do you know what we go to the cave to do?
Je, unajua kile ambacho watu huenda pangoni kufanya?
If you hear somebody has gone to Kabrengo, do you know what he goes to do?
Ukisikia mtu ameenda Kabrengo kwa pango, ameenda kufanya nini?
If you hear somebody has gone to the mountain, do you know what he has gone to do?
Unajua kweli mtu akienda kwa mlima ameenda kufanya nini?
He has gone to call upon the Lord.
Ameenda kumuita Bwana.
He has gone to call upon the Lord so that he may rescue the situation.
Ameenda kumuita Mungu ili akaweze kuokoa hali.
Now the Bible says, while he is in the cave,
Neno la Mungu linasema alipokuwa kule pangoni
praying and crying and calling upon the Lord and telling the Lord what Ahab has done, what Jezebel has done, how they have destroyed Israel, how they have killed the prophet of God, what they have done, the evil that they have done, destruction that they have caused to the children of Israel.
akiomba, akilia, anamuita Bwana, anamuita Bwana, kile Ahabu amefanya, kile Yezebeli amefanya, kile amemaliza Israeli, vile ameua manabii wa Mungu, kile ambacho wamefanya, uovu ambao wamefanya, uharibifu ambao wamefanya kwa wana wa Israeli.
Elijah is busy.
Eliya anamaanisha, oh Yehova, oh Mungu, kumbuka, kumbuka Israeli, kumbuka wana wa Israeli, nikumbuke, Baba, unikumbuke, nikaonekana, onekana, onekana mahali hapa, onekana katika taifa hili, onekana Baba, ili ukatuokoe.
Ah, Jehovah, ah, God, remember the nation of Israel. Remember the children of Israel. Remember me. Appear, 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 appear in this place, appear in this nation, appear. Come now, so that you may save us. Rabababalaba seketerererere, robo seketerererere.
Rimashakatererero, rimaseketerere.
Bwana asifiwe. The Bible says, baada ya kufanya hayo yote, the Bible says, hey, Elijah in the cave,
Hallelujah. Biblia inasema after doing all that, Biblia inasema Eliya yuko pangoni,
God kept quiet.
Mungu alinyamaza,
Did not answer this man at all.
hakumjibu hata tu.
While he is still in the cave,
Wakati bado yuko pangoni, Biblia inasema
the Bible says the wind came.
upepo ulikuja
Until the mountain, until there was an earthquake.
mpaka kulikuwa na tetemeko.
Amen.
Amen.
Elijah thought that God was in the wind.
Eliya akafikiria kwamba Mungu ako kwa hiyo upepo,
But definitely he was not.
lakini kweli Mungu hakuwepo.
Amen.
Amen.
After the wind has gone,
Baada ya upepo kwenda,
fire came on the mountain.
moto ukashuka katika mlima.
Fire.
Moto ukawaka. Moto mkubwa.
Elijah thought that now God has appeared.
Eliya akafikiria, oh, Mungu sasa ameshuka.
But the Bible says God was not in the fire.
Lakini Biblia inasema Mungu hakuwa katika hiyo moto.
As he was not in the wind, so as he was not in the fire.
Jinsi vile hakukuwa katika upepo, ndivyo pia hayuko katika moto.
Amen.
Amen.
After that, Elijah was now, when fire came, Elijah was ready to hear the voice of God.
Moto ulipokuja, Eliya alikuwa tayari kusikia sauti ya Mungu.
He did hear nothing.
Hakusikia chochote.
After the wind, he was ready listening to hear an audible voice of God.
Baada ya upepo, anasikiliza kwa makini sauti pole ya Mungu.
But he heard nothing.
Hakusikia chochote.
And what came?
Kile ambacho kilikuja
And in the earthquake,
mpaka kukawa na tetemeko.
I believe he ran out of the cave.
Ninaamini alitoroka kwanza kutoka pangoni.
Hallelujah. He thought now God has appeared.
Hallelujah. Alifikiria kwamba Mungu ameshuka.
But the Bible says God was not in that earthquake.
Neno Biblia inasema Mungu hakukuwa katika hiyo tetemeko.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
He was listening to hear God to speak,
Alikuwa anasikiliza kusikia Mungu kama ataongea kweli, kwamba atakuja amuokoe, lakini Mungu hakuwepo.
to come and rescue him. But there was no God. Meaning God was silent.
Inamaanisha Mungu alikuwa amenyamaza.
And it is not that God that God ignored Elijah.
Na si kwamba Mungu alikuwa amempuuza Eliya.
It does not mean that God hated Elijah.
Haimaanishi alikuwa anamchukia Eliya.
It does not that God rejected him.
Haimaanishi alikuwa amemkataa.
Oh, that God was still looking Elijah as he's proud of.
Bado alikuwa anajivunia Eliya.
When you pass through thick and thin, God is proud of you.
Unapopitia katika magumu, Mungu anajivunia wewe.
When you pass through problems, God is proud of you.
Unapopitia katika matatizo, Mungu anajivunia wewe.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
The Bible says, another man called John the Baptist.
Biblia inasema kuna mtu mwingine anaitwa Yohana Mbatizaji.
Hallelujah. Thank you, Holy Spirit of God.
Asante Roho Mtakatifu wa Mungu.
Another man called John the Baptist.
Kuna mtu mwingine tena anaitwa Yohana Mbatizaji.
The Bible says, this man came before Jesus.
Biblia inasema huyu mtu alikuja kabla ya Yesu.
And he was sent by God, him, not by a man.
Na unajua alitumwa na Mungu mwenyewe, si mwanadamu.
This is the man the Bible speaks about in the book of Luke, chapter number 1, I believe, from verse number 55 there.
Huyu ndio mtu ambaye Biblia inazungumzia katika kitabu cha Luka 1 mstari wa 55 huko.
When the angel came, he was Angel Gabriel.
Malaika alipokuja alikuwa malaika Gabrieli.
As this man called who?
Zakaria.
Zechariah. As Zechariah was busy praying,
Wakati Zakaria alikuwa akiomba,
the angel Gabriel appeared on the altar. When Zechariah lifted his eyes, he looked at the left hand of the, on the right hand of the altar.
malaika Gabrieli,
He saw an angel Gabriel.
Zakaria alipofungua macho yake na kuona upande wa kulia wa madhabahu, alimuona malaika Gabrieli.
Angel Gabriel is standing.
Na malaika Gabrieli amesimama na akamwambia Zakaria, mimi ni malaika Gabrieli.
And he told Zechariah, I'm Angel Gabriel. That's what he said.
Hivyo ndiye alisema, mimi ni malaika Gabrieli, nimekuja.
I'm Angel Gabriel, I have come. Only that.
Hiyo tu.
And this man, Zechariah, could do nothing, could say nothing.
Na Zakaria hakufanya chochote, alianguka chini.
He fell down. I'm Gabriel. He said, I'm Gabriel.
Alisema mimi ni Gabrieli, nimekuja.
I have come. What has he come to do?
Amekuja kufanya nini?
To rescue the situation.
Kuokoa hali.
I'm talking about John the Baptist. The birth of John the Baptist.
Namzungumzia Yohana, kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji.
Now, after John has been baptized, hallelujah, he was brought up by Elizabeth and the father of this man called Zechariah.
Baada ya Yohana kubatizwa, haleluya, alilelewa na mama yake Elizabeti na Zakaria baba yake.
Because of time, the Bible says,
Kwa sababu ya muda, Biblia inasema
as this man, it is the man after he has grown up, after he has been born, also Jesus was born.
huyu mtu baada ya kukua mkubwa, baada ya kuzaliwa tu, Yesu naye akazaliwa.
And now the two, they were grown together, together.
Sasa hawa wawili walikuwa wanakuwa kwa pamoja, walikuja kama pacha.
They came up like together. But now John had his an assignment, and Jesus also has his an assignment on earth.
Na Yohana Kazi yake duniani na Yesu pia alikuwa na kazi yake duniani.
Now this is when now listen.
Sikiliza sasa.
When this man, before John was taken into prison,
Kabla Yohana hajapelekwa katika gereza,
he came first of all as Jesus reached the point of baptism, to be baptized.
ilifika wakati ambapo Yesu alipofika wakati wa kubatizwa,
He looked where this man called John is.
aliangalia mahali Yohana alipokuwa.
He did not go to the temple, to Joseph.
Hakuenda hekaluni kwa Yusufu.
He did not go to where?
Hakuenda wapi?
But he looked to the man called John.
Alimtazamia Yohana.
Hallelujah.
Haleluya.
And he went down to the Jordan River.
Akaenda katika mto Yordani.
And this man called Jesus.
Na huyu mtu anaitwa Yesu,
When John saw him coming, as he was busy baptizing people in River Jordan, he perceived Jesus far away.
Yohana alipomuona akikuja, alipokuwa anamaanisha kubatiza watu katika mto Yordani, akamuona Yesu kwa mbali, akaambia wanafunzi, sasa angalieni mwana-kondoo wa Mungu, mwana-kondoo wa Mungu anakuja, ambaye siwezi hata kugusa
And he told the disciples, now look, the Lamb of God, the Lamb of God is coming, whom I cannot even touch the garment of the shoes.
vazi la viatu yake, kamba za viatu vyake.
Kamba za viatu zake. Hallelujah.
Haleluya.
And he says, prepare, I am the voice crying in the wilderness.
Na akasema, mimi ni sauti inayolia nyikani.
He told the disciple, the Lamb of God is coming.
Anaambia wanafunzi, mwana wa kondoo wa Mungu anakuja.
Ya kwamba ambaye hata sistahili kugusa kamba, wacha kugusa nguo, wacha kumgusa, lakini kugusa kamba ya viatu zake. Now, he is coming.
Anakuja.
And as he comes, this is the word.
Anapokuja, hili ndilo neno.
As he comes, I must decrease as he increases.
Anapokuja lazima nishuke ili aongezeke.
As he is coming, I must decrease as he increases.
Anapokuja lazima nipunguke ili aongezeke.
That is the John.
Huyo ni Yohana.
Now Jesus has come.
Yesu ameshakuja, anataka kubatizwa, anaenda kwa Yohana.
He wants to be baptized. He goes straight away to John. John, after seeing, look unto Jesus.
Yohana baada ya kumwona Yesu, Yesu akamwambia, nimekuja kwako ili ukanibatize.
And Jesus told him, I have come to you so that you may baptize me. But John said, no, I cannot.
Yohana akasema, hapana,
I cannot.
siwezi kukubatiza kulingana na nguvu za kiungu, mamlaka ya kiungu ambayo imeandikwa kwenye Biblia, siwezi kukubatiza.
According to the supernatural authority, as it is recorded in the books, I cannot baptize you. I deserve to be baptized by you, but not me to baptize you.
Ninastahili kubatizwa na wewe, lakini sio mimi kukubatiza.
But Jesus told him, you must baptize me until the scripture is fulfilled.
Yesu akamwambia, lazima unibatize mpaka maandiko itimie.
Hallelujah. Now the Bible says, John agreed and baptized him.
Haleluya. Neno la Mungu linasema Yohana amebatizwa, Yesu amebatizwa.
My point is this. I am bringing you to know, to hear, to understand what I want to say.
Nataka nikulete uelewe kile ambacho nataka kusema.
After John has spoken this, all this before Jesus,
Baada ya yote Yohana kuyanena mbele ya Yesu,
he agreed and decided to baptize Jesus.
alikubaliana na kumbatiza Yesu.
I'm talking about
Ninazungumzia kuhusu
sometimes God can decide to keep quiet.
Mungu saa zingine anaweza kuamua kunyamaza, na ananyamaza kuliko chochote kile, na asiseme chochote.
And he can be silent in every matter. Hallelujah. Now, after John has baptized Jesus,
Baada ya Yohana kumbatiza Yesu, hata hivyo waliugawana.
in fact they part. Jesus went to his own ministry.
Yesu akaenda katika huduma wake, Yohana pia akaenda katika huduma yake.
John remained to his own ministry. And John began preaching the gospel.
Yohana akaanza kuhubiri Injili, akaanza kuhubiri Injili
John began preaching the gospel. And I bring you to the verse now, where I told you as I began, that why did James die before John?
na kuleta sasa katika mstari mahali nilisema nilipoanza,
Why did James die?
kwa nini Yakobo alikufa mapema?
Now, as John was preaching, he found that this man called Herod,
Wakati Yohana anahubiri akapata huyu mtu anaitwa Herode.
amen, taking the wife of his brother who had died.
Amen. Anachukua mke wa ndugu yake ambaye alikuwa amekufa.
John looked at this man and said, no,
Yohana akaangalia akasema, hapana.
Herod, this is not right.
Hapana Herode, hii si sawa.
You must not do this.
Haustahili kufanya hii.
Hallelujah.
Haleluya.
And after that, this man called John was taken into prison.
Baada ya pale huyu mtu Yohana akapelekwa gerezani.
He Prisoned.
Alikuwekwa gerezani.
And when he is in the prison, now listen, he is in the prison.
Akiwa kule gerezani, sikiliza, ako gerezani, wanafunzi walikuwa pale, walikuwa wanaenda kumuona kama ilivyo leo.
The disciples was there. They were going to see him as it is today. Mmoja wenu akiwa akipelekwa gerezani, utapata watu hapo watamfuata. Kwa mfano mimi nipatikane kwamba niko Korinda. Bwana asifiwe.
Amen.
Naamini kwamba kila mmoja wenu atatamani kuja kuniona niko kwa na nimefanya kosa gani? Ameiba. Ameiba mke wa mtu, ameiba ng'ombe ya mtu, ama amefanya ni kila mtu hapa, hata kakajamaa katatamani kukuja Korinda. This one. Bwana asifiwe.
Amen.
That is what the disciple of John did.
Hivyo ndivyo wanafunzi wa Mungu Yesu walifanya, wa Yohana walifanya.
John. As they went to see John in the prison,
Walipoenda kumuona Yohana kule gerezani,
look, John remembered Jesus as the master, as God, as the only one who can save him from the prison.
Yohana akamkumbuka Yesu kama Bwana, kama Mungu, kama ambaye anaweza kumuokoa.
He is in the prison.
Yuko gerezani.
You know what he did?
Unajua kile alifanya?
He called the disciple kwa dirisha. Hey, hebu songa hapa karibu wapi? The disciple came on the window.
Wanafunzi wakakuja kwenye dirisha.
John told them, nasikia Yesu yuko Galilaya. Nasikia Yesu yuko Galilaya na mimi niko hapa ndani. Nimefungwa. Na Yesu ako, mwende mumuulize. Na kweli kweli ni Yesu. Na kweli amewahi sikia kwamba mimi niko ndani. Amewahi sikia. Na by the way, Bwana asifiwe. Akatuma wanafunzi. Then the disciple went.
Wanafunzi wakaenda.
Mwende mumuulize kweli ni Yesu ama niende ama tuendelee kungoja Yesu mwingine. Kwa maneno mengine John alikuwa anasema if he will be Jesus, I will not be here.
Kama angelikuwa ni Yesu, singekuwa hapa.
For sure.
Kwa kweli
I will not be here. Go and ask him if he is the one.
singelikuwa hapa. Nendeni mkamuulize kama kweli ni Yesu, mwambie niko gerezani.
Tell him that I'm in the prison. The disciple went to Jesus.
Wanafunzi wakaenda kwa Yesu.
How reached where Jesus was. In fact, it was like Jesus was in the crusade.
Ni kana kwamba Yesu alikuwa kwa mkutano wa hadhara.
Jesus, he said, receive, begin, begin.
Yesu anahubiri, pokea, pokea, pokea.
I rebuke the demon of cripple.
Nakemea pepo wa viwete, namkemea pepo wa upofu, ninakemea, ninafunga, ninaharibu, ninavunja, ninang'oa,
I rebuke the demon of blindness. I rebuke. I bind. I destroy. I break. I pull up. I destroy. The disciple of John
Wanafunzi wa Yohana wanakuja.
wanafika mbele ya Yesu, wanapata moto. Fire, Jesus, fire.
Moto, Yesu ni moto.
And they stand on the fence.
Wakasimama kwa mkando,
And then they looked unto Jesus. The cripples came.
wakamwona viwete, viwete wanapona.
Jesus rebuked the spirit of cripple. Raise and walk.
Yesu anafanya inuka na utembee na kukemea we pepo.
I rebuke you, devil. And the crippled man stood up and began walking.
Mtu anaamka na anaanza kutembea.
The disciple of John saw it.
Wanafunzi wa Yohana wanaona
While they were still standing, the blind man came before Jesus.
bado wamesimama, mtu kipofu anakuja mbele ya Yesu,
Jesus rebuked the spirit of blindness, and the man began to see.
kemea pepo ya upofu, moka na kuanza kuona.
The disciples of John did what?
Wanafunzi wanaona,
Saw. They brought sick people on their bed, lying on their beds.
wakaleta watu wagonjwa kwenye vitanda, wamelala kitandani.
The disciples of John see.
Wanafunzi wa Yohana wanaona, anapona, watu wanapona, wanatembea, watu wanaanza kutembea.
Jesus rebuked the infirmities, and the sick people begin walking. The disciple John looked at Jesus,
Wanafunzi wa Yohana wakamwangalia Yesu na wakajiangalia wenyewe.
and I believe they looked each other. Wakaulizana, tumuulize ama twende tu? Mwingine akasema hapana, tumuulize tu.
Amen.
Mwingine akaenda kama, nauliza, wewe ndiye Yesu ama John ametutuma tukuulize, wewe ndio Yesu Ama tuendelee kungoja Yesu mwingine anakuja? Bwana asifiwe. Do you know what Jesus said?
Unajua kile Yesu alisema?
Just in response, Jesus in response, he told them, do you have eyes?
Yesu aliwajibu akasema, mko na macho?
He said, yes.
Akasema ndio.
What have you seen?
Mumeona nini?
We have seen blind,
Tumeona vipofu, wagonjwa, vipofu wanaona, viwete wanatembea,
see, crippled walk, hallelujah, deaf talk,
viziwi wanaongea, viwete wanatembea,
lame walk, the sick receive their healing.
wagonjwa wanapokea uponyaji wao.
Go and tell him.
Nenda umwambie.
Go and tell John what you have seen.
Nenda mwambie Yohana kile ambacho mmeona.
And he turned away from them.
Na anawaacha hapo, anaenda.
He went.
Akaenda.
And the Bible says, he went to another city and began teaching, giving testimony of John who is in the cell.
Biblia inasema akaenda kwa mji mwingine na anaanza kupeana ushuhuda wa Yohana yule ambaye yuko gerezani.
Unajua kila anasema? Anawaambia tangu nizaliwe sijawahi kuona mtu kama Yohana. Mtu muungwana, mtu mzuri ambaye ni zaidi hata ya nabii. Huyu mtu alitokelezea na alitenda mambo makubwa na alifanya hili na hili na akamaliza hivyo na akatoka kwa na akaenda mbali. Akawacha John wapi?
Gerezani.
Gerezani. And he went away.
Na akaenda,
Instead of rescuing John, he left him in the cell.
badala ya kumwokoa Yohana alimwacha gerezani.
John waited and there is where he died.
Yohana alisubiri na kwa kweli alikufia pale gerezani.
There in the prison.
Hapo hapo gerezani alikufa.
He died there. Hallelujah. In the other words, I believe Jesus heard that John has been done what? Slaughtered.
Na kwa maneno mengine nilisikia naamini Yesu alisikia kwamba Yohana amechinjwa.
I believe he told them that spoke to him.
Ninaamini wale waliomwambia aliwaambia
John alikufa. Angelikuwa alikufa kitambo. Angekufa tu baada ya kunibatiza, maana alikuwa amemaliza shughuli zake. Angekufa tu baada ya kunibatiza, maana aliletwa kunitengenezea njia, na baada ya kunibatiza ilifaa akufe, maana yake his ministry ended there.
huduma wake uliishia mahali pale baada ya kumbatiza Yesu.
Was he still alive?
Baada alikuwa anaishi kweli,
He was to die.
ilikuwa afe.
Hallelujah.
Amen.
That is Jesus.
Huyo ni Yesu.
Amen.
Amen.
God sometimes can be silent.
Mungu wakati mwingine anaweza nyamaza.
Amen.
Amen.
The Bible speaks about Lazarus.
Biblia inamzungumzia Lazaro.
Amen. In the book of Luke chapter number what?
Amen. Kitabu cha Luka.
Is it 17? Amen.
Amen.
The Bible says, when Lazarus became sick,
Biblia inasema wakati Lazaro alikuwa mgonjwa,
Mary and Martha went to Jesus, send a report
Maria na Magdalene Martha na Mary wakatuma ripoti kwa Yesu
to Jesus, and they told him, go and tell Jesus your beloved friend is so sick.
na wakamwambia, nenda mwambie Yesu kwamba rafiki yako mpendwa ni mgonjwa.
Ni mgonjwa. I believe Jesus said, yeah, ni mgonjwa. Oh. Anawacha hapa anaenda zake. Bwana asifiwe. Anasema, by the way, Bwana asifiwe. Kama kuna boma ambalo lilikuwa ni kama ndio nyumbani kwa kina Yesu, ni boma la kina Lazaro, Martha na Mary. Kama ni kukula ugali na ubambo la Yesu alikula kwa kina Martha, kwa kina Lazaro. Hey. Kama ni kuoga kwa bafu ya wanadamu, Yesu alioga kwa hilo boma. Kama ni kulala kwa boma la wanadamu, Yesu alilala kwa hilo boma. Maana hapo ndipo kulikuwa ni kama boma la kina Yesu. Ndio maana wanatuma wanamwambia, nenda mwambie Yesu rafiki yako wa dhati amefanya nini? Ni mgonjwa. Mgonjwa hali ya kukufa. Yesu anasikia na anafanya nini? Huko ndio huwa anaenda analala, anaoga, anakula. Marafiki zake ni wagonjwa, anaambiwa ni wagonjwa na anaenda Galilaya kuhubiri Injili.
Anakuwa Galilaya mpaka this man called Lazarus do what? Died.
Yes. Mpaka Lazaro alipokufa.
Baada ya Lazarus kufa, you know what Jesus told the disciple? Now, after he has died, now he told the disciples, my friend Lazarus is asleep.
Alihakikisha mpaka amekufa.
I need to go and waken him up.
Ati ndugu rafiki yangu Lazaro amelala, inafaa niende nimwamshe.
Now, the disciple told Jesus, if he is asleep, let him rest. He will just wake up.
Ati kama amelala, siwache tu apumzike, ataamka tu.
And Jesus told them, no, let us go.
Hapana, twende.
After 4 days,
Baada ya siku 4
he went.
akaenda.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
He went.
Akaenda.
After he had gone, he discovered that Lazarus does what? Died.
Baada ya kwenda aligundua kwamba Lazaro amekufa.
Amen.
Amen.
He died. Do you know that these two ladies prayed, cried, called upon God?
Je, mnajua binti hao wawili waliomba, wakaomba, wakamlilia Mungu?
Before this man died, do you know how much he prayed?
Unajua kweli kabla huyu mtu akufe waliomba kiasi gani?
After they have said for Jesus, do you know how much they prayed?
Unajua baada ya kutumana Yesu waliomba kiasi gani?
But God can be silent.
La, Mungu anaweza kunyamaza.
Whatever you pass through, God can be silent.
Na chochote ambacho unakipitia kweli Mungu anaweza kunyamaza.
Amen.
Amen.
I paraphrase it with the book of Luke chapter number 22, beginning from verse number 44, around there.
Namalizia kwa kitabu cha Luka 22 mstari wa 34 kuanzia pale.
It speaks, let's read that the last verse.
Acha tusome mstari wa mwisho huo.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. It's all about Jesus himself now.
Inamhusu sasa Yesu mwenyewe.
Luke chapter number,
Luka 22
read it. 44.
mstari wa 44.
Read it.
Biblia inasema, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba.
Listen very properly. Tunamalizia hapo.
Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini.
Begin from verse number, let's begin from verse number 32.
32 nasema
Okay, verse 30, 40, 40, 41, 41, please.
44, mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki.
Hey, Baba. Now listen, sometimes God can be silent.
Mungu saa zingine kweli anaweza nyamaza. Ee Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu bali yako yatendeke. Malaika akatoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu. Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini.
Repeat that.
Hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini.
The sweat became like great drops of blood falling down to the ground. Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
That is Jesus, the Son of God.
Huyu ni Yesu mwana wa Mungu.
The time he was betrayed,
Wakati alipokuwa anasalitiwa,
the time of being betrayed.
wakati wa kusulubiwa,
If you read it very properly, you will discover that he went on the Mount Olive with John, Peter, and James.
ukigundua utaona kwamba alienda katika mlima wa Mizeituni na Yakobo, Yohana na Petro.
Now the Bible says he went a distance, he went and after that he parted from them in a distance you can throw a stone.
Biblia inasema alienda pamoja nao, lakini akajitenga nao katika mahali pa kutupa jiwe.
Now pale alianguka chini na akaanza kuomba na akasema, Baba, kama ni mapenzi yako niondolee hiki kikombe, maana ni kichungu, ni kichungu, niondolee. Kama kuna mahali Mungu baba yake angeitikia ni Yako Baba, niondolee hiki kikombe kama ni mapenzi yako, ili kisinipate. Na akasema kama sivyo, kama ni mapenzi yako, wacha na itendeke. Na katika hiyo hali is the only verse in the only book
Ndicho kitabu peke yake kifungu na mstari kwenye kitabu cha Biblia.
through the four gospel books.
Kwa hizi vitabu vinne vya Injili
It is the only place where the angel descended to do what? To empower or reinforce Jesus.
ndio mahali ambapo kweli malaika alishuka na kumtia nguvu Yesu.
Instead of God responding, he commanded the angel who came.
Badala ya Mungu kujibu, anamwamurisha malaika ndiye aliyekuja.
And the Bible says,
Neno la Mungu linasema
after the angel has come, Jesus, as he was praying, he prayed, crying, groaning until
baada ya malaika kuja, Yesu alipokuwa akiomba, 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 akilia, akikoroma mpaka
the sweat like this one that is dropping,
jasho kama hii ambayo inadondoka
it became like blood.
iligeuka ikawa kama damu.
It was like the drops of blood.
Ilikuwa kama matone ya damu.
It was so tough to Jesus.
Ilikuwa ngumu kwa Yesu, ilikuwa chungu kwa Yesu, ilikuwa tatizo kwa Yesu, mpaka akasema, Baba, kama ni mapenzi yako uniondolee hiki kikombe.
It is so bitter to Jesus. It is so trouble to Jesus. Until he said, "Hey, Father, if it is your will, take away this cup." And agony time.
Wakati mgumu,
But God sometimes can get silent.
lakini Mungu wakati mwingine anaweza nyamaza.
Hallelujah.
Haleluya.
God kept quiet until he was come on the cross. Do you know where God came?
Unajua ni wapi ndio Mungu aliingilia?
Do you know the time that God came?
Unajua wakati Mungu alikuja
After he has completed the ministry.
baada ya kumaliza huduma,
Until he was crucified, until he was killed,
Mungu alihakikisha amesulubiwa, ameuawa mpaka akazikwa.
until he was buried. After he has buried, is when now God did what he responded.
Baada ya kuzikwa, sasa hapo ndipo sasa Mungu sasa aliitikia.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Praise Jesus. What matter troubles you?
Ni hali gani inakusumbua?
It is a question.
Hilo ni swali.
Which kind of this matter that is troubling you?
Ni hali gani hii ambayo inakusumbua?
What are you passing through?
Unapitia nini?
Which kind of situation are you passing through?
Ni hali gani ambazo unazipitia?
It is a question.
Ni swali.
Are you praying?
Unaomba?
Are you crying?
Unalia?
Are you worshiping the Lord?
Unaabudu Mungu?
Is there any change about your marriage?
Je, kuna mabadiliko kuhusu ndoa yako?
Is there change about your children?
Kuna mabadiliko kuhusu watoto wako?
Is there any change about your job?
Kuna mabadiliko kuhusu kazi yako?
Is there any change?
Kuna mabadiliko?
I say about your business.
Ninasema kuhusu biashara yako.
I ask a question, is there a change?
Ninauliza, je, kuna mabadiliko?
It is not that God has ignored you.
Si kwamba Mungu amekupuuza.
I say it is not that God has ignored you.
Si kwamba Mungu amekupuuza.
But sometimes God can keep quiet.
Lakini saa zingine Mungu anaweza kunyamaza.
He can be silent.
Anaweza kutulia.
It does not mean that he has ignored you.
Haimaanishi kwamba amekupuuza.
I say at the appointed time, Jehovah Yahweh will come.
Ninasema kwa wakati unaofaa, Jehova yeye atakuja, na wakati atakuja katika Lazaro, katika kaburi.
And when he comes, he came at the time of Lazarus in the grave. And when he came, Lazarus was raised.
Lakini alipokuja Lazaro alifufuliwa.
Is what I want to say.
Nataka kusema haijalishi unapitia nini katika ndoa yako, utatokelezea.
No matter what you pass through, even if you are buried, you will come out. If it is your business, in the grave, it will come out.
Hata kama ni biashara iko katika kaburi, itatokelezea.
If it is your marriage, in the grave, it will come out.
Kama ni ndoa yako katika kaburi, itafufuka.
If whatever it is that the devil has buried, it will come out.
Chochote ilicho ambacho shetani amezika lazima kifufuke.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
It will raise up as you are raising on your feet.
Itainuka unapoinuka kwa miguu yako katika jina la Yesu.
Hallelujah. It will raise up.
Itainuka jinsi umeinuka kwa miguu yako kwa jina la Yesu.
Whatever you have raised on your feet. In the name of Jesus. We thank you, Jesus.
We thank you, Holy Spirit of God.
Somebody lift your hand on high.
We worship you, Lord.